Na mtamwaga kwa heshima kabisa.
Kwa sisi kashaenda upande wa pili, yani hiyo haipo kwa itikadi yetu, hii haipo. Yani mchezaji akishaenda upande wa pili, yani hiyo ni sawasawa akaenda sehemu ambayo ni haramu. Kwa hiyo kumwaga ile, yani hii haipo. Yani hiyo ni basi, ni basi.
Hii kuna maneno yanazungumzwa mtandaoni kwamba wachezaji wakistaafu, wachezaji wakifika umri mkubwa wanajua eneo la kwenda kula pensions. Na miaka hii miwili mitatu Yanga imekuwa kila msimu inachukua mchezaji angalau hata mmoja Simba. Nungu Nungu msimu uliopita, safari hii Chama, washaenda na watu wengine hapa. Unataka kuniambia kwamba Yanga wanaona kuna wachezaji wazuri wako Simba, ndio maana wao wanakuwa kila msimu wanachukua mchezaji angalau hata mmoja, ama ndo hizo siasa za Simba na Yanga tu, ama kweli kuna wachezaji wakifika umri mkubwa Simba kuna sehemu wanatakiwa waende Yanga kale pension, ama mchezaji ambaye anaenda Yanga kutoka Simba ni yule ambaye Simba hajamhitaji?
Mimi ninavyoona kuna something behind, kwa sababu ukiangalia kwamba mtu leo hii kama kina Mkude kina Chama, Yanga waweza kuwachukua hivi hivi, hawana labda kuna kifadhila fulani. Yani kuna mtu anaona kabisa huyu kwa ndani ya Yanga, huyu kachukuliwa, yani hii ki politics, lakini kuna labda kuna yani fadhila fulani hivi. Kwa
Yanga wanalipa fadhila au Chama Nungu Nungu ndo wameenda kule Yanga walipa fadhila?
Yanga ndio kama wanalipa fadhila. Yani na
Kazi gani sasa? Yani Chama amecheza Simba miaka 6, Nungu Nungu miaka 13. Anaendaje kulipa fadhila Yanga asilipo fadhila Simba ambako ndo amecheza muda mrefu?
Wanajua. Yani Yanga wenyewe wanajua kwamba hawa wachezaji mpaka wanawachukua hawajachukua hivi hivi. Yani kuna vitu ambavyo viko nyuma ya wachezaji. Yani mpaka kwa sababu ukiangalia mahitaji yao, ukiangalia huyu anachukuliwa kweli, anakuja hapa kweli. Alafu mwisho wa siku kuna wengine wanakuja, ni kunakuwa na ka conflict fulani between wao na kwenye Simba huku, yani hawaji kwa ile labda. Kwa hiyo mimi ninavyohisi kuna kitu kiko nyuma, lakini basi sisi tunatakia anyway, kwa sababu Chama kaamua kwenda, lakini kwa ile history aliyoweka ndani ya Simba na ile profile aliyotengeneza, naiona kama kaichafua, yani kafanya mambo makubwa, lakini kaenda, unajua ukifanya mambo makubwa alafu kwenye kuchafua ni dakika sifuri, yeye unakuta unaua profile yote ile pale. Lakini kama angezidi kutulia Simba mpaka angestaafu Simba, yani Chama angeonekana. Ndio maana hata yeye mwenyewe baada ya kujiunga na Yanga suliona hata kwenye mpaka anabadilisha akaunti yake nini profile kule imemchukua muda, lakini alijua kwamba hapa nakoelekea huku kama ni hela, lakini hela zilikuwepo Simba sijui, lakini basi, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba kule alikoelekea sio sehemu sahihi sana, yani kwake kachukua hela, lakini kwa sababu Simba imempa kila kitu Chama, yani kwa kupata faida ndani ya Simba, Chama kaifanyia Simba makubwa, na hata kama ni hela kaipatia Simba. Sioni kama labda hela nyingi sana kama Yanga amemwekea hela nyingi za tamaa. Kama ni ongezeko ni kidogo tu, labda kama milioni 50 au 30, kwa sababu kama ni mshahara ni ule ule, tulimboreshea mshahara mkubwa tu, sio ule wa awali ambao huo ambao anapewa Yanga ambao angetakiwa apewe Simba. Kwa sababu
Kwa haya maneno kwamba Chama ametimiza ndoto yake kucheza Yanga inaweza kuwa sio ya kweli sana, au ni ya kweli kwa sababu hadi hela kaacha Simba nyingi kaenda Yanga kwenye hela ndogo tu, au alikuwa na hiyo ndoto kwamba na mimi bwana niiguse na Yanga nione kuna ladha gani kucheza Yanga na Simba?
Sio kweli, unaangalia kwa time gani? Kwa sababu kwa wakati huu ukisema kwamba labda Yanga, kwa sababu sioni hiyo, kwa sababu muda huo Yanga hata akienda Yanga kwa umri wake Yanga ataifanyia nini? Yani hiyo ndoto gani? Maana nimekwambiaje, turudi pale pale kwamba kuna something behind. Yani ukiona wachezaji wanachukuliwa Yanga ambao wako ndani ya Simba wanachukuliwa wanapelekwa kule, asilimia kubwa ni fadhila na
Ndio kuna ile miaka ambayo Simba inamchukua Gadiel Michael kutoka Yanga, Simba inamchukua Haruna Niyonzima kutoka Yanga, Simba inamchukua Bernard Morrison kutoka Yanga. Simba walikuwa wanalipa fadhila kwa wachezaji hao waliokuwa kipindi kile wako Yanga mkawaleta Simba.
Simba ukiona kipindi tunawachukua wachezaji, kwanza wachukua wachezaji wao ukiangalia walikuwa kwenye top on fire. Yani ukiangalia Gadiel Michael kwa kipindi kile panga pangua. National team Gadiel Michael. Young Africans Gadiel Michael. Tumechukua akiwa kwenye ubora wake. Bernard Morrison umeona shughuli yake wakati tunamchukua pale. Shughuli ya Bernard Morrison ilikuwa kwenye ubora wake. Sasa yeye mwa compare na Chama, hawa wachezaji waliotulawachukua na huyu Chama au Mkude aliyeenda Young Africans. Viwango sawa sawa.
Kwa wakati ule mlisajili wachezaji wa moto, Yanga wamesajili wa baridi.
Ambao tuseme tayari, yani maveterani, mimi nawaita maveterani. Yao wanasubiri pension, yanasema wanaenda Yanga. Yaani ndio maana kwa fadhila, lakini sio kama yani kwamba Yanga watawatumia wachezaji kwa muda mrefu kwamba wawape faida. Sioni faida hiyo kwa kweli.
Kwa wanawapa shukrani kwa kazi nzuri.
Kwa kazi, wanajua kazi walienda. Kwa hiyo sawa, anyway, kwa kazi waliowafanyia sawa sawa kwa wao kwenda kule, na kwa shukrani yao mimi naona ni haki yao kwa shukuru kwa chukua pale Yanga.
Wewe unatamani msimu huu na nyinyi mumchukue mtu kutoka Yanga au wewe nyinyi mashabiki nyinyi Simba mtaki haya mambo kabisa?
Kwa sasa hivi Simba ukiona na Simba yetu tunaijenga Simba ambayo ni Simba ambayo kwa ndani ya miaka 5 mbele tunaenda kufanya makubwa. Ndio maana tunaangalia average ya umri hao wachezaji ni umri ambao kama unaendana miaka 20, 22, 23, 25. Kwa hiyo unapowasajili hawa ndio umri wa kucheza mpira. Kwa hiyo unaweza kutumia miaka 6 mbele au miaka 7. Hapo umenufaika, kuna wengine utawauza, utafanya biashara nini. Tofauti na Yanga, Yanga utamchukua nani? Kwa mfano ukisema kwamba Aziz Ki ana miaka kama 25, 26. Ni mzuri ndio, lakini kwa mahitaji yetu tunaona kwa hao tuliokuwa nao wanaenda kuwa wachezaji bora zaidi ya hata wakina Aziz Ki. Kwa hiyo bora sisi wa Yanga sasa hivi sasa tuwataki sana. Wao wamalizie tu huko, na kama nini viongozi wakiona kwamba kuna mtu anaweza kanini wakamchukua, wanaweza kumchukua, lakini kwa wachezaji waliosajiliwa, wasajili wachezaji wazuri sana. Yani kwa usajili huu mimi sijawahi, yani katika sajili zote, kwa sababu ukiangalia sajili zilizokuwa nafanyika unaona wachezaji ambao umri wao umeenda. Yani tulikuwa na sajili wazuri, lakini ukiangalia utawatumia miaka 5 6 mbele, tulikuwa tunaona ni kitu ambacho lakini kwa wastani wa umri wa wachezaji nawapongeza viongozi wangu kwa kazi nzuri waliofanya. Nawapongeza sana.